Yaani amechezwa alafu katikati ya mabeki wawili, lakini refa akafanya akapeta akaweka kona. Umeelewa?
Ulikuwa Ulikuwa zamu?
Alafu chini yake nikaandika kwamba huyu ndio Jose, huyu hapa ndo nini Libesegwe ambaye amefanya nini, amezaliwa tena upya, ambaye amerudi sasa hivi.
Ulikuwa zamu?
Kwa hiyo Libesegwe huwezi kumfananisha na mchezaji yote yule, ana DNA za mpira. Kwanza ametoka Senegali. Sasa wewe Senegali unafikiri ni timu ya nchi ya kawaida kawaida?
TB, tukiachana na hilo, Yanga wamvamia mchambuzi Wilson Oruma. Ahmed Ally ameingilia kati. Natumai hili sakata umeliona, tulizungumze kidogo.
Mimi ninadhani unajua, yani Ali Kamwe anajisahau. Ali Kamwe mwenyewe jana tu, jana nadhani au leo ameziongelea mechi za robo finali, akasema robo finali ya JKT na wao mechi ya Samuyo, anasema hii ndio mechi halali.
Bora.
Alafu akasema Coast sijui na Singida, anasema halali. Sijui tena sijui nani na nani sijui, anasema halali. Lakini ya Simba anasema ile mechi yani kama ile mechi kwamba TRA watawauzia Simba nini mechi. Amezungumza tu. Umeelewa bwana? Na akaulizwa kuhusu Chobwedo akasema Chobwedo kwa sababu huyu tayari ameshakuwa wa kwao. Ina maana tafsiri yake kwamba Chobwedo kama amefanya nini? Amenunuliwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye anafanya.
Kwamba
Hata yeye anafanya. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Simba basi wangemshtaki yule nani? Nani chuma cha Mjerumani?
Ambokile.
Ambokile si angeshtakiwa? Au Simba wangemshtaki hata Salamba. Lakini watu wa Simba watu wa mpira, sisi tunapotezea. Wewe tafuta hoja, jitetee. Kwa sababu ukiangalia haya magoli sita kiuhalisia watu hawakabi. Mechi na Pamba ile sio sisi wala sio yule nani Wilson Oruma. Aliongea mwenyewe Baraza. Baraza aliongea, hakuwaelewa wachezaji wake. Hawakuongea hivyo.
Alisema.
Sasa alisema kwamba siwaelewa wachezaji wangu. Kwa hiyo watu wanaangalia aina ya magoli. Wewe hivi goli kama mfano magoli aliyofunga Aura, goli aliyofunga Libesegwe, goli aliyofunga Chama lile juzi. Hivi haya magoli utakuwa na shaka nao useme kwamba timu imenunuliwa? Mabeki wanne mtu anaondoka nao anaenda anafunga. Mtu ana kevu Chama katikati ya mabeki. Anaenda anafanya nini? Ana kevu. Sasa yale magoli utakuwa na mashaka nayo. Lakini kuna magoli unaona kabisa yani beki anatanuka huku, beki anatanuka huku, mtu anakuja kati anagusa, anarudi.
Kwa unaamini kwamba ni kweli Wilson Oruma anahoja kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Yaani kwa mpira wa Tanzania huwezi ukazuia hivyo vitu. Kwa sasa mpira wetu ulipofikia, wanachotakiwa hivi vilabu vijirekebishe. Lakini sio swala la kushtaki shtaki watu mara kuwapeleka peleka watu polisi mara sijui nini.
Sababu Yanga wamekiri
Umeelewa bwana?
watafanya jambo kwenye
Watakuwa sio watu wa mpira. Sasa yeye akitaka kufanya hivyo na yeye asifanye, kwa sababu yeye ni mwongeaji sana. Kwa hiyo achukue tahadhari. Atamshtaki leo Huruma, lakini watu naye atakuja atajisahau, watu watapita naye. Yaani ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo itakuwa alikiswaswa hako. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa tu kama kumuasa wamuase, wampige biti, lakini sio kwamba umpeleke mahakamani mchambuzi basi watu watashindwa kuzungumza kwa sababu alichozungumza, umeelewa bwana, ni vitu ambavyo vimeonekana. Umeelewa? Sawa, ingawa sio vya kimpira. Yeye kakwambia kwamba hii mechi haichambuliki. Kwa nini haichambuliki? The way mechi ilivyokuwa inachezwa, mechi inachezwa upande mmoja. Sasa wewe hapo.